Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Ni jioni njema Mungu wetu ametuleta pamoja
It is a good evening that God has brought us together
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Tumelindwa
We have been secured
tangu Jumatano
from Wednesday
mpaka tumefikishwa tena Jumatano ya leo.
up to today, another Wednesday.
Na wale tuliokuwa pamoja Jumapili
Those who were together on Sunday,
tena tumelindwa tangu juzi mpaka leo.
and again we have been secured from that Sunday up to today.
Haya yote ni kwa sababu yuko Mungu anayemsikia mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
All this, it is because God is hearing his servant Emmanuel K. Mzungu.
Tunaye hapa ndani, but yuko pamoja nasi
He's not together with us inside here, but he's together with us spiritually, where he is.
kiroho huko aliko. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio waona tunalindwa, tunaokolewa, maana yeye ndiye alipewa amri kwamba ulifungualo duniani
That's why you see us being secured. We are being delivered because he's the one who was given the rod that whatever you unbind on earth shall be unbound,
litakuwa limefunguliwa na ulifungalo litakuwa limefungwa hata juu.
and whatever you bind, it shall have been bound even in heaven.
Alipewa mamlaka hayo yeye.
He was given that authority.
Pigapo simu kwake na shida hii,
When you call him, you have this problem.
hata akiitikia huwa ni maombi tosha,
When he responds, that is enough prayers.
maana alipewa funguo hizo.
Because he's the one who was given the key.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambalo duniani
Whatever he prays for on earth,
hata juu mbinguni,
even in heaven.
na afungalo duniani
And whatever he binds on earth, even in heaven it's bound.
hata juu mbinguni, kama Petro alivyoambiwa,
As Peter was told,
wowote watakaoondolea dhambi
all thus you shall pray for their sins, the removal of their sins, they shall be removed even in heaven.
watakuwa wameondolewa juu, na wale ambao utawafungia dhambi nao
And those whose sins are going to bind on earth here, their sins shall also be bound in heaven.
duniani hapa hata juu mbinguni pia. Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Ndio tuko hapa mbele za Mungu wetu huyo.
That's why we are here before this God,
Tumemuona sisi Mungu wa mwanzilishi,
who we have seen, the God of the founder mother.
ametuokoa kwa mengi.
He has delivered us in many areas.
Sisi ni mashahidi, hatuji bure, maana tuliona.
We are witnesses. We are not coming here in vain because we have seen something.
Na waomba tufunge macho kwanza,
Let us all close our eyes first.
Mzee Kidome atufungulie ibada kwa maombi.
Pastor Klome for an opening prayer.
Toka vituo mbalimbali hata umetukusanya pamoja jioni ya leo kwa ajili ya neno lako la uzima. Bwana, ninaamini uliyetulete Bwana, katujalie Bwana kule kusikiliza, kule kupokea kwa ajili ya mema yetu, kwa jina la Yesu. Bwana, nashukuru naifungua ibada hii mikononi mwako Bwana, nikiamini Yesu mwana wa Mungu uko pamoja nasi jioni ya leo, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana. Kwa hivyo ni furaha kubwa
So it is great joy
kutiwa nguvu kuja pamoja.
being strengthened to come together.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama Bwana Yesu alisema wawili watatu wakiwa pamoja,
As Jesus said, if two or three gather together,
lolote watakaloliomba Bwana Yesu atafanya.
whatever they pray for, Jesus Christ will do it.
Na kama nilivyokuambia,
And as I told you,
alipewa mtumishi wa Mungu
the servant of God was given
funguo za ombalo juu chini hata juu.
the key. Whatever he prays for on earth and even in heaven.
Ndio waona tunasalimishwa, tunatembea hapa na pale, tunaona kuvuka, tunaona kuona amani hapa na pale.
That's why you see being secured. We are walking here and there. We are seeing a breakthrough. And we are seeing peace here and there.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye hata bila kupiga magoti anapowaza mema yanakuja.
Without even kneeling down, when he thinks, already things are happening.
Kabla hatujaenda kwa ibada yetu,
So before we proceed to our service, let us all stand up.
na waomba tusimame. Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Tutaomba.
We are going to pray.
Tutafunga macho tuombe hivi.
We are going to close our eyes and pray this way,
Mungu,
that God,
wa mwanzilishi
of the founder
aliyetuweka hapa,
who put us here
atusamehe kanisa, atuokoe na kila lisilofaa.
to forgive us as a church and to deliver us from anything that's not good.
Wewe omba hivyo tu.
Just pray that way.
Amen.
Amen.
Tumuombeni Mungu kila mmoja,
Let us all pray to God,
tumwambie yeye Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa missionary,
telling him, oh God of the founder, God of missionary,
utusamehe kanisa, utuokoe na kila lisilofaa.
you forgive us as a church and deliver us from anything that's not good.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuombe hivyo tu.
Just pray that way.
Mmenielewa?
Have you understood that?
Tufunge macho na kila mmoja kwa sauti yako yote tuombe.
Let us all close our eyes and everyone with his own voice to pray.
Ee Baba, Mungu wa missionary, Mungu wa mwanzilishi, wewe uliyetuweka hapa, tumeona wokovu wako, tumeona wokovu wako Mungu wa mwanzilishi, tumeona wokovu wako Baba, tumeona wokovu wako Baba. Baba, na twakusihi ukatusamehe kanisa, ukatusamehe kanisa Baba, utuokoe na kila tulichofaa. Tunakuomba ee Mungu wa missionary, Mungu wa missionary, ukatuokoe, utusamehe Baba na kila lisilofaa. Utusamehe Baba, utusamehe kanisa na utuokoe na kila lisilofaa. Katusamehe Baba kanisa, katusamehe Baba kanisa, katusamehe Baba kanisa. Sisi ni wanadamu Baba, tuwakosaji katika mawazo, katika misemo. Baba utusamehe, utuokoe na kila lisilofaa. Tusamehe Mungu wa missionary, tusamehe, maana sisi ni wanadamu Baba, katika mawazo, katika misemo Baba tusamehe, ukatuokoe na kila lisilofaa. Ee Mungu wa mwanzilishi, ee Mungu wa mwanzilishi, sisi ni wanadamu Baba wakosaji, tusamehe kila kosa, tusamehe kila kosa na kila kosa, samehe kila dhambi ambayo tumetenda machoni kwako, maana sisi ni wanadamu. Utuokoe Baba na kila lisilofaa, ukatuokoe Baba na kila lisilofaa, ukatuokoe Baba na kila lisilofaa. Tusamehe Mungu wa missionary, katika jina la Yesu. Kila wazo tumewaza, kila nia tumekuwa nayo iliyo kinyume na wewe Baba, tusamehe, utuokoe Kenya, Uganda na Tanzania na kila lisilofaa. Kila wazo na kila fikira na kila tendo ambalo halifai, ambalo tumelitenda, ambalo tumeliwaza, ambalo tumelinena lisilo la kuokoa machoni kwako na machoni kwa wanadamu. Baba utusamehe, utuokoe na kila lisilofaa. Tu wanadamu sisi Baba, kila ambalo tumewaza na kunena na kulitenda lisilofaa machoni kwako na machoni pa wanadamu, Bwana tusamehe, utuokoe na kila lisilofaa. Utuokoe Baba na kila lisilofaa. Ukatuokoe Bwana Yesu na kila lisilofaa. Ukatuponya Baba na kila lisilofaa. Kila wazo na kila tendo na kila fikira ambalo tuliwaza na kutenda na kufikiri na kunena ambalo limekuchukiza wewe Mungu na wanadamu, Bwana tusamehe, tusamehe Baba, utuokoe Mungu na kila lisilofaa. Kila wazo na kila fikira na kila tendo tulilolitenda, tuliyoyanena, tuliyoyawaza ambayo hayafai machoni kwako na machoni pa wanadamu. Dunia hii Baba, katika kanisa lako utusamehe, utuokoe Baba na kila lisilofaa, na kila lisilofaa. Baba asante, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi.
Asante, tunakushukuru ee Mungu wa mwanzilishi kutusamehe na kutuokoa kwa jina lako tukufu. Asante Baba, tunakutukuza. Asante Baba, tunakutukuza. Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Nawaomba tukae.
Let us all sit down.
Tatu kurudi manyumbani,
Even when we go back home,
popote pale unapoomba,
wherever, when you kneel down to pray, just repeat this prayer.
wewe rudia ombi hili tu. Mungu atusamehe kanisa.
That God to forgive us as a church.
Kanisa ni wewe na mimi na yeyote yule.
Church is you and me, and any other person.
Atusamehe kila wazo na kila tendo na kila neno ambalo tumenena na tumewaza na tumetenda ambalo machoni kwa Mungu ni chukizo na machoni kwa wanadamu.
That he forgives us every thought and every action and everything that we have spoken or maybe we have thought and we have done, which before the eyes of God is an offense, even to the eyes of human beings, that he delivers us from anything that's not good.
Atuokoe na kila lisilofaa. Turudie hivyo tu.
We just repeat that.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hata ukipenda hata kesho tunaweza jinyima kwa mchana mmoja huo.
And even if you wish, even tomorrow, you can deny yourself food for one half a day.
Tukirudi hapa tunaomba ombi hilo tu
When we come back here, we shall pray the same prayer.
mchana wote na usiku wote mpaka jioni kesho.
The whole day, and even the whole night, and even the evening tomorrow.
Amen.
Amen.
Mungu wa mwanzilishi huyu
That God of the founder
atusamehe kila wazo tulilowaza ambalo ni chukizo kwa Mungu, na kila neno tulilonena lililo chukizo kwa Mungu, na kila tendo ambalo tumetenda lililo chukizo kwa Mungu pamoja na mbele za wanadamu, dunia yote hii.
to forgive us every thought that we have thought that is an offense before God, and anything that we have spoken which is also an offense before God, and everything that we have done which is also an offense before God, together with human beings in the whole world, that he forgives us as a church and to deliver us from anything that not good.
Atusamehe kanisa, atuokoe na kila lisilofaa. Haleluya.
Hallelujah.
Maana sisi ni wanadamu, na mwanadamu yoyote Mungu anasema bila shaka ni mwenye dhambi.
Because we are all human beings. And any human being, God is saying, undoubtedly is a sinner.
Tusomee Mhubiri 7:20.
You read for us the book of Ecclesiastes 7:20.
Mhubiri 7:20 anasema bila shaka hakuna mwanadamu chini ya jua
Ecclesiastes 7:20. He says, undoubtedly there is no human being under the sun who does good all the time.
atendaye mema asitende na dhambi. Bila shaka ndio tumewekewa kutubu.
Undoubtedly. That's why we are given to repent.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake usijivike haki,
The meaning is you not call yourself righteous.
tuwe na toba kila siku.
That we should have repentance all the time. You read for us.
Tusomee hapo.
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
For there is not a just man upon earth that doeth good and sinneth not.
Basi ukijua hilo, huwezi kujihesabia haki, huwezi kujitetea.
That's all. So once you know that, then you cannot consider yourself a righteous. You cannot defend yourself.
Hata mwanadamu mwenzako anakulaumu ukasema wewe ni mhaki,
Even a fellow human being is blaming you and you call yourself righteous.
ijapo hata huoni kosa, lakini mbona mwanadamu yule
Even though you're not seeing your mistake. But why is that that human being
akose amani kwa ajili yangu?
has no peace because of you?
Wewe nyenyekea tu.
Then just humble yourself down.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema chuo, bila shaka hapa duniani hakuna mwanadamu afanyaye mema matupu, mema matupu, mema matupu, mema matupu, asifanye na dhambi.
Because the Bible is saying, undoubtedly, on earth here, there is no human being who does good always, does good everywhere, and does not commit any sin.
Basi ukitaka uwe salama machoni kwa Mungu,
So if you want to be saved before the eyes of God, amen, your neighbor is blaming you, and you are not seeing the error you have done to him, but just pray to God, forgive me.
amen, jirani yako anakulaumu, hata huoni umemkosea, lakini wewe omba Mungu nisamehe. Hata jirani yule amekosa amani, nisamehe, mimi ni kipofu sioni, lakini pale nimemkwaza,
Even that neighbor has no peace. Just forgive me. Maybe anywhere that I've offended him, just forgive me, God.
nisamehe, uniokoe na umuokoe na yeye pia.
And also deliver him.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu anasema bila shaka, tusomee tena hapo.
Because God is saying here, read for us again.
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Basi.
For there is not a just man upon earth that doeth good and sinneth not.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, mimi nikisoma hapo basi narudi chini hata
So when I read that verse, then I come down
nione dada ananilaumu na jirani yule anasema wewe vipi?
to see my wife blaming me, and that neighbor is saying, how are things here?
Sihesabu matendo yangu mema,
Then I don't count my good things.
mwambia Mungu nisamehe.
I just tell God, forgive me.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa lile ambayo nimetenda, nimewaza
For that thing that I have done or maybe thought, or maybe I have spoken, which has made that brother to be bitter.
au nimenena, ambayo limemtia uchungu yule ndugu, nisamehe, maana nimemtia dhambini.
So you forgive me because I put him into sin.
Yeye kuingiwa na uchungu, hivyo hivyo amekosana na Mungu.
So him being bitter, that way he's in disagreement with God.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye kuingia uchungu moyoni, hivyo amekosana na Mungu, amekosana na Roho Mtakatifu.
Bitterness having entered into him, in his heart. So that way he's in disagreement with God. He's in disagreement with the Holy Spirit.
Maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa,
Because the kingdom of God is not food and drink, but righteousness and peace and joy.
ni haki, ni haki na amani na furaha. Sasa huyo amekosa furaha, amekosa amani,
So this one has no joy. He has no peace.
hata hatendi haki,
And he does not do what is righteous.
amekosa ufalme.
So he has missed the kingdom.
Basi akose ufalme kwa sababu yake yeye mwenyewe, isiwe ni mimi.
So for him to miss the kingdom, and maybe for his own reasons, I should not be the one causing that.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Ndio ombi hili tulirudie, hata tulirudie, hata kesho tulirudie, tulale tukiomba hivyo.
That's why we should repeat this prayer. Let us repeat this prayer. Even tomorrow we repeat it. And when we come here and pray, amen.
Amen. Tuamuke tukiomba hivyo.
And we wake up also praying the same.
Kuomba si lazima magoti tu,
Praying does not mean you have to kneel down, even when you are sweeping.
hata wafagia, hata wasonga sima, hata umekaa unaongea na marafiki na majirani, lakini kule moyoni unaomba, ee Mungu, uko ndani ya roho yako, tusamehe kanisa.
In fact, you are preparing your food. Maybe you are seated talking to neighbors and friends. But in your heart you are praying, oh God, inside your heart, forgive us as a church.
Kule moyoni hata waongea na mwenzako, ndio uko Mombasa nikaenda, lakini ukipozi kidogo kule moyoni unaomba, hata mdomo hutingishiki.
In your heart. You are talking to your friend, yes. Yeah, I went to Mombasa. But when you pause a little bit, in your heart you are praying. In fact, the mouth is not trembling, but those are also prayers.
Maombi hayo ni maombi. Amen.
Amen.
Uko ofisini unaandika, watu wanakuja, ehe, nimeleta.
You are in the office writing something. People are coming there, yes.
Wewe unaomba kule moyoni, Mungu anasikia.
But in your heart you are also praying. And God is hearing the prayer.
Tusamehe kanisa kila tuliyoyanena na kuyawaza na kuyatenda, ambayo kwako Baba ni chukizo mbele zako na mbele za wanadamu.
Forgive us as a church all that we have spoken and all that we have thought and all that we have done, which to you, Lord, is an offense before your eyes and even before the eyes of human beings. You also deliver us as a church against anything that's not good.
Utuokoe na kila lisilofaa. Amen.
Amen.
Mungu atatuokoa, Mungu atatuokoa na atatuokoa, atatuokoa.
And God will deliver us. God will deliver us. And He will deliver us. And He will deliver us.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee hivyo, ndio tumeanza hivi.
You read, that's where we have begun.
Maana leo ni Jumatano na mtumishi wa Mungu anatuombea ili tukumbushane yale yeye apewayo kila wakati.
Because today is a Wednesday. And the servant of God is praying for us so that we may remind each other all that He's given every time.
Tumeona Mungu akituokoa kwa mengi mengi tu.
We have seen God delivering us in many areas.
Tusomee.
So you read for us.
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
For there is not a just man upon earth that doeth good and sinneth not.
Alafu tusomee Nyakati wa Pili 6, Mambo ya Nyakati wa Pili 6:36.
And again read for us 2 Chronicles 6.
Nyakati wa Pili 6:36.
2 Chronicles 6:36.
Wakikukosa, maana hakuna mtu asiyekosa, hata uwakasirishe, hata uwakasirikie na kuwatia mikononi mwa adui zao, wawahamishe na kuwachukua mateka mpaka nchi iliyo mbali au iliyo karibu, basi wakikukumbuka katika nchi waliohamishwa na kutubu na kusihi katika nchi ya uhamisho wao, wakisema, tumekosa, tumetenda kwa ukaidi, tumefanya maovu, wakukaribiapo kwa mioyo yao yote na kwa nia zao zote katika nchi ya uhamisho wao adui waliowahamisha.
If they sin against thee, for there is no man which sinneth not, and thou be angry with them, and deliver them over before their enemies, and they carry them away captives unto a land far off or near.
Yet if they bethink themselves in the land whither they are carried captive, and turn and pray unto thee in the land of their captivity, saying, We have sinned, we have done amiss, and have dealt wickedly. If they return to thee with all their heart and with all their soul in the land of their captivity, whither they have carried them captives, and pray toward their land which thou gavest unto their fathers, and toward the city which thou hast chosen, and toward the house which I have built for thy name.
Amen.
Amen.
Ukisoma hapo chini anasema 39,
If you read down there, it says, if you read verse 39,
Basi uyasikie toka mbinguni, toka makaoni mwako wayaombayo na kusihi, ukaitetee haki yao, ukawasamehe watu wako waliokosa juu yako.
Basi.
Then hear thou from the heavens, even from thy dwelling place, their prayer and their supplications, and maintain their cause, and forgive thy people which have sinned against thee.
Amen.
Amen.
Anasema wakikukosa, maana hakuna mtu asiyekosa.
He says if they do something amiss, because there is no human being that does not commit a sin.
Wakikukosa, hiyo 36 anasema wakikukosa,
So if they commit a sin against you, in verse 36 he says, if they do something amiss to you, in brackets, because there is no man who does not commit a sin.
in brackets, maana hakuna mtu asiyekosa. Haleluya.
Hallelujah.
Basi wakirudi na kuomba na kutubu, anasema wasamehe makosa yao waliokukosa na kuwahesabia haki.
So if they return and pray and maybe repent, he say you forgive them their mistakes which they have committed against you, and count them righteous.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Kwa hivyo sisi tuombeni hivyo, maana hatujafika bado.
So let us continue praying that way, because we have not yet attained.
Na Paulo alisema mimi sijafika bado, sijafika.
And Paul said, I have not yet attained. I have not attained.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata niseme nimefika,
Until I say I have attained.
sijafika.
No, I have not yet attained.
Nachuchumilia yaliyo mbele, Kristo aliko.
So I'm still insisting what is before me, where Christ is.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakinilaumu sisemi nimefika.
When people blame me, I don't say I've attained.
Kwa nini wanasema hivyo?
Why are they saying that?
Sema Mungu nisamehe, maana mimi ni mwanadamu mkosaji, niliwaza visivyo machoni kwako.
I say, oh God, forgive me, because I'm a human being. I thought amiss before your eyes.
Amen.
Amen.
Pengine katika nia yangu nilinia visivyo,
Maybe in my mind, I thought something that is not correct.
ndio maana uharibifu huu unanifuata, ndio maana lawama hizi zanifuata.
That's why there's this distraction. Why? That's why there's this blaming.
Mungu nisamehe, sijidhanii kwamba nimefika, maana duniani hakuna mwanadamu asiyekosa.
So God forgive me. I don't consider myself to have attained, because on earth here, there is no human being that don't commit a sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata aseme mimi ni mwenye haki, hakuna.
And say, call yourself righteous. There isn't.
Ndio maana sisi tumelelewa hapa na mwanzilishi kwa njia ya upendo.
That's why we're brought up here by the founder in a way of love.
Ndio maana tuko hapa, maana tulipendwa.
That's why we are all here. Because we were loved.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu alitupenda
Jesus loved us,
akaacha enzi juu, akaacha enzi juu,
and he left the throne on heaven.
akaja chini ya jua.
And he came on earth under the sun.
Haleluya, kutuokoa sisi wenye dhambi.
Hallelujah. To come and deliver us as sinners.
Sisi nasi tuko hapa, kuna mtu aliyetupenda.
So we are also here. There is a man who also loved us.
Tuna manyonge, tuna kombo nyingi, hakuhesabu kombo zetu.
We have weaknesses. We have so many crookedness. But he never counted our crookedness.
Haleluya, hakuhesabu kombo zetu.
Hallelujah. He never counted our crookedness.
Mwanzilishi hakuhesabu kombo zetu.
The founder never counted our crookedness.
Pendo hilo na kulelewa huko kwa kupendwa hivyo,
So that love, and that being brought up in that love,
ndio tukafikia wokovu tulio nao.
that's why we're able to reach this salvation we are in.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata umekosa, lakini tukanenewa kwa upendo.
Even when you have done a mistake, but again we were brought up by love.
Tuna dhambi nyingi, lakini yeye akatuvumilia.
We are sinners in many areas, but then he persevered for us.
Tuna kombo nyingi, lakini Mungu akampa kutupenda.
We are so much crooked, but then God made him to love us.
Akajua hawa ndugu zangu hawa ni laana, ndio inawasukuma kuwa na misemo ile, ndio inawasukuma kutenda yale.
Knowing these brothers, it is because of the curse that is pushing them to be uttering these things. It is pushing them to do that. He never judged us.
Hakutuhukumu, hakutuchukia, Hakutunena manyonge yetu, bali alimuomba Mungu.
He never hated us. He never spoke ill of us, but he prayed to God.
Hata amejua kombo zangu na unyonge wangu, anatuvumilia mwanzilishi, anaomba Mungu anampa neno,
Now that he had known our weaknesses and our weaknesses, now he's persevering us in his heart, praying to God to give him a word,
anapewa neno la kuhubiri.
and he given a word to preach to us until your heart and my heart, we saw ourselves to having, we are sinners here.
Hata moyo wako na moyo wangu wenyewe unajiona mimi ni kombo pale mimi. Amen.
Amen.
Hakusema we Rimba, na wewe kwa nini unafanya haya?
He never said, you Rimba, and you why? And why are you doing this?
Alitulea kwa upendo.
He brought us in love.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kutafuta hata ndugu huyu awe hivi, maana kupenda Mungu anapenda Mungu.
And seeking for this brother to be this way. Because he really loves God, if you look at him, he's rejoicing the salvation.
Ukimwangalia hivi anafurahia wokovu, lakini mara ametukana jirani.
But at one time he has insulted the neighbor.
Amen.
Amen.
Mara ametenda dhambini, anajua si huyu, kuna mwovu hapa ndani.
Another time he has committed this sin. He knows it's not this one. There is an evil man in him.
Yeye hakutuona sisi, aliona yule mwovu shetani aliye ndani.
So he never saw us. He saw the evil, the devil in us.
Ndio Mungu akampa ufunuo kwamba kuna dhambi ya laana kumlazimisha mtu afanye hata asilolitaka,
That's why God gave him a revelation that there is a curse which can force somebody to do things that he does not like,
atende lile ambalo halitaki, anene yale ambayo hata amekusudia alipoamka asubuhi.
to do things which he does not like, to speak those things which when we wake up in the morning, I want to stay the whole day without lying, without insulting my wife.
Mimi nataka nishinde mchana kutwa bila kunena uongo, bila kutukana mke wangu. Lakini akifika saa 4 anajikuta amefanya yale ambayo ameapa asubuhi hata yafanya.
But when it comes to 10 o'clock, he finds himself having done the thing that he has wished not to do.
Lakini yeye hata akaletewa ripoti, haya Rimba ametukana mkewe kule, akiniona hasemi mbona wewe nasikia uko hivi na hivi.
But he, even if a report is brought to him that Rimba has insulted his wife there, when he sees me, he does not say, why do I hear you are this one that way?
Ananisalimia kwa upendo, karibu ndogo.
He greets you in love. Welcome, brother.
Anajua huyu si yeye, kuna dhambi ndani yake.
He knows this man is not him, but there is a sin in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Pepo yuko hapa ndani yake.
There is a devil in him.
Na pepo hakai mahali pa mtu, huwa kuna kiti chake hapo ndani.
And the devil does not stay at a place. There must be his seat there.
Na kiti cha shetani ni dhambi.
And the seat of the devil is a sin.
Kwa kupendwa
So because of that love,
huko ndio tukakaa hapa.
that's why we stayed here.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata hatuoni kombo zetu,
We are not seeing our crookedness
maana hazineni kwa njia ya kulaumika,
because they are not spoken in a way of blame.
lakini yeye anaomba Mungu ampe neno.
But then he prays to God to give him a word.
Sasa katika hilo neno Roho akujalie kujiona mwenyewe mimi niko kombo.
And from that word, the Spirit of God will enable you to see yourself.
Alafu asema, pastor, kwa ujumbe wa leo
And then you say, oh, Pastor, because of the message of today,
mimi nimejiona niko kombo hapa na nimekombo hapa kwa sababu ya dhambi hii, kwa sababu ya kuchukia baba pale.
I have seen myself to be in the error this way, and I have this crookedness here, and because of this sin, and because of hating my father there.
Amen.
Amen.
Ndio maana Bwana Yesu akatutembelea, ndio tuko hapa, maana tulipendwa, hatukuchukiwa.
That's why Jesus visited us, and that's why we are here. Because we were loved. We were never hated.
Ndio ukiona katika mji na katika familia, mji ni mkubwa, lakini watu wanazuiana fitina, fitina.
So if you see in a home, in any family, the homestead is big, but then people are springing up discord this way.
Huwa lengo pendo limeondoka,
That means there is no love in between them.
kumeingia kuchukiana.
Hatred has come in them.
Maana penye kupendana kuna kufunikana makosa.
Because where there is love, there is covering each other's mistakes.
Haleluya.
Hallelujah.
Penye kupendana hakuna kuhesabiana maovu,
Where there is love, there is no counting evil.
kuna kustiri mwingine, kuna kuvumiliana.
There is covering the other one. There's perseverance.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna kulaumiana.
There is no blaming one another.
Tusomee Mithali 10:12.
You read for us the book of Proverbs 10:12.
Tuko hapa maana tulipendwa, na hata leo bado tunapendwa
We are here because we were loved. And even today we are still in that love by the servant of God, Emmanuel K.
na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kiamzu.
Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena pendo lake yeye ni marudufu.
And his love is double times.
Ukienda kwake hata unalaumu ndugu, wewe ndugu fulani yuko hivi,
If you go to him, even you're blaming a brother, oh, brother so-and-so is this way,
yeye hakuungi mkono, anasema hata huyo naye tumuombeeni, Bwana Yesu atamuokoa tu.
he does not support you. He says, even that one, let us pray for him, and Jesus Christ will deliver him.
Bwana Yesu atamuokoa tu.
Jesus will deliver him.
Hata yeye naye yeye tumuombeeni, Bwana Yesu atamuokoa.
We also, let us pray for him, that Jesus Christ will deliver him.
Amejazwa pendo la Mungu ndani.
He has been filled by the love by the God of the founder.
Tusomee 10:12.
Read for us. 10, Verse 12.
Kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote.
Hatred stirreth up strife, but love covereth all sins.
Kuchukiana huondokesha fitina.
Hatred stirreth up strife.
Ukiona mji umejaa fitina, oh, mkaza mwana yule ni mubaya, oh, fulani yule ni mubaya, oh, dada fulani yule si mtu.
If you find in a home there is a lot of strife, or that daughter-in-law is evil, or so-and-so is also evil, or sister so-and-so is not a good one, that is strife, then there must be hatred here.
Fitina hizi zote kumeingia chuki hapa. Pendo limeondoka.
Love has gone away.
Pendo la Mungu limeondoka, limeondolewa na shetani.
The love of God has gone away. It has been removed by the devil.
Ukiona watoto ndani ya nyumba, kila ajaye kwa baba au kwa mama, wajua mama fulani si mzuri, amefanya nini?
If you see children inside the house, everyone coming to the father or to the mother, you know mother so-and-so is not a good woman, or she has done this and that, and this one coming.
Amefanya hivi, amefanya hivi. Huyu naye akija, huwa ni watoto hawapendani, kumeingia kuchukiana hapa.
These are children who are not loving one another. There is hatred in between them.
Kila mmoja anataka awe mzuri kwa baba na mama,
Everyone wants to be good before the father and the mother.
lakini watoto wakipendana wanavumiliana, wanasameheana, amen, wanachukuliana mizigo.
But when children are in love, they persevere in each other, they are forgiving each other. Amen. They are carrying each other's burdens.
Ndio sisi tuko hapa, maana tulipendwa.
That's why we are all here, because we were loved.
Tulipendwa kwanza na Bwana Yesu
We were loved first by Jesus Christ and God our Father.
na Mungu Baba. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu mwana wa pekee aje duniani tuwenye dhambi, tuwakosaji.
The Bible is saying, for God so loved the world, God loved the world, and he gave Jesus his only begotten Son to come on earth here. We are sinners. We are transgressors.
Hakuhesabu makosa yetu.
He never counted our sins.
Mungu akatafuta njia, hawa nitawaokoaje hawa?
That God looked for a way. How am I going to deliver these people?
Bwana Yesu naye alipoona Baba Mungu anauliza ni nani atakayeenda duniani,
So Jesus also, when he saw the Father God asking, who will go down on earth?
malaika wote walinyamaza.
All angels kept quiet.
Walinyamaza, wakainamisha vichwa.
They kept quiet. They bent their head.
Lakini huyo mwana huyo akaingiwa na upendo,
But the only son, love got into him.
akasema mimi Baba nitaenda, nitaenda kuwaokoa ndugu zangu.
And he said, Father, I will go. I will go to go and deliver my brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima aliambiwa basi ujue kuna misalaba huko, kuna kutukanwa huko, kuna kutemewa mate,
Probably he was told, you must know, there's cross there, there are insults there, you will be spat on there,
kuna kuitwa mkubwa wa mashetani.
and you also be called Beelzebul.
Akasema haidhuru Baba, lakini bora ndugu zangu wale niwatoe kwa shetani.
Then he said, doesn't matter, but provided my brothers are taken out from the devil.
Ndio Bwana Yesu akaja.
That's why Jesus came.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Surely.
Yeye naye akajua hii kazi siwezi kuifanya peke yangu, mpaka niwe na watu wa kunisaidia nitakao watuma waende huko na huko na huko.
So he also knew that I cannot do this work alone. I must have some people to assist me, who I will send to go there and there.
Akawaita waache kuvua samaki, wakamfuata.
So he had to call them, that to stop fishing, that they follow him.
Wakafika mahali njaa iko, hawali vile wanavyojua, hawakarangi vile wanavyojua.
So they reached a point. They were hungry. They were not eating the way they used to eat. They are not frying the way they knew. So they asked him, what are we getting here?
Wakamuuliza, tutapata nini sasa? Tunakufuata, tutapata nini?
We are following you. What are we getting?
Wakaambiwa,
So they were told, yes, whosoever follows me and has forsaken his father and his mother and his siblings, female and male, and children and wife, he will be paid 100 times.
anifuataye mimi ambaye ameacha baba na mama na ndugu wa kike na wa kiume na mwana na mke, atalipwa mara 100, tena ufalme wa mbinguni ataurithi.
And again the kingdom of God, he is going to inherit.
Wakasema ni hivyo, hata ufalme bora tufanye kazi ya kuokoa watu.
So they said that's the case. Even the kingdom, provided we do the work of delivering people.
Amen.
Amen.
Ndio sisi nasi tuko hapa.
So that's why we are also here.
Hallelujah.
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 Kabisa.
Surely.
Yesu huyo huyo baada ya wanafunzi wake akafuata mwanzilishi missionary.
So the same Jesus, after the disciples, he followed the founder, missionary.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa kutupenda
Because of that love,
akawa tayari watoto wasisome mwaka mzima.
he was ready for his children to go to school for the whole year.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ni pendo hilo.
That was love.
Alale hata mahali asipofaa kulala,
To sleep at a place that's not deserving, doing evangelism,
akifanya uinjilisti, alale kwa makanza ya minazi,
or to sleep using palm leaves.
siafu wamzingire, lakini hakuna hata mmoja aliyemuuma.
And then red ants to come and surrounding him, but there isn't even one that beat him.
Ni ushuhuda tuliusikia na ni ushuhuda wa kweli.
That is a true testimony that we have heard.
Ni nini hiyo?
Then what's all that?
Kulala kwa makanza, kwa makuti,
Sleeping in those palm leaves, in those thatches, and he's a honored man.
na yeye ni mtu wa heshima.
Lengo aamuke asubuhi ahubirie wandugu na wadada wapate kupona, wapate kutoka pepo, waone Mungu.
The idea to wake up in the morning, to preach to brothers and sisters that they may be healed, that they may be set free from demons, that they may see God.
Ni pendo hilo, si chuki.
That is love. That's not hatred.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tuko hapa.
That's why we are here.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, wewe leo umeenda mahali wenyewe hawajapata uwezo wa kununua godoro,
Then why today you have gone to a place? Some are not able to buy mattresses.
ni mkeka, wasema hapa hapafai hapa, wanalaza kwa mkeka.
Maybe it's a mat. You're saying this place is not deserving. Why are they making me to sleep on a mat?
Kitu umekosa ni pendo.
The thing you are missing is love.
Pendo linaamini yote, kulala kwa mkeka, lakini lengo ni huyo aokoke.
Love believes in all. You sleep on a mat, but the idea is this one to be delivered.
Unajua ni uwezo hawajapata.
You know that they're not able, so you are teaching them how to offer to God.
Unawafundisha Mungu, kutolea Mungu, unawafundisha laana kwanza zinazofunga mtu hata kutoa asikuone maana.
You are teaching them about curses first, which can bind someone to be unable to give.
Alafu unawafundisha haleluya, kesho watabarikiwa, maana laana zimeondoka, wamependa Mungu, ishara zimefanyika maishani mwao, godoro wataleta, amen, na mayai wataleta.
And again, you teach them, hallelujah. Tomorrow, they will be blessed because curses are gone away. They have loved God. Signs have been done in their lives. They'll bring mattresses. Amen. They'll bring you eggs.
Ni pendo hilo,
That is love.
huamini yote, huvumilia yote.
Believes in all. Perseveres all.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Si chuki.
That is not hatred.
Ndio tuwe humu ili Mungu afanye kazi na sisi.
That's why we should all be here. For God to work with us.
Siri Mungu atujalie kupendana.
The secret, God to enable us to love each other.
Mahali penye kupendana, hata mwingine amekosa,
Where there is loving each other, even if one has transgressed, you are not going to spread that weakness.
hutaeneza unyonge wake. Unajua hata mimi naweza kosa kama yeye, mimi nami naweza kujikwaa kama yeye.
You know that I can also transgress the same. I can also stumble the same.
Je, mimi kama nimejikwaa mahali, nitataka ndugu anieneze?
So what if I stumble somewhere? Will I also want a brother to spread that?
Hata kwa watoto, hata kwa wakubwa, kwa wazee, nitataka afunike kosa langu, anifuate, anionye.
Even to children, even to the adults? I will want him to cover my mistake, to follow me and warn me.
Dada au ndugu, yale ulionena jana na yale uliyofanya juzi si sawa.
Or sister or brother, all that you spoke yesterday and all that you did the day before yesterday, that is not correct.
Sawa ni hii na sawa ni hii na sawa ni hii.
This is what is correct, and this is what is correct, and this is what is correct.
Amen.
Amen.
Lakini penye chuki, huyo si mtu, na huyo si mtu, na huyo Karisa huyo kwani ni mtu?
But where there is hatred, oh, that one is not a man, and that one is not a man, and Karisa also, is he a man?
Je, kama ni wewe umekosa, ungetaka watu wakutilie, wakunene hivyo?
So what about if you have made a mistake? Will you want people to speak the way you are speaking?
Si utataka watu wakusitiri, wakuonye kwa upendo, wakuonye kwa upendo.
You will want people to cover you up, to warn you in love, to warn you in love.
Lakini chuki ikiingia, fitina imeingia.
But then when hatred enters, and strife has also entered.
Haleluya!
Hallelujah.
Na mahali penye chuki, penye fitina, penye kulaumiana, Mungu hakai pale.
And where there is hatred, where there is strife, there is blaming each other. God does not stay at such a place.
Ndio waweza kuona leo twaombeana mengine yanafanana kama Mungu hasikii.
That's why you may see today, we are praying for other things, but looks like God is not hearing, because God is love.
Maana Mungu ni pendo. Mungu ni pendo.
God is love.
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 Anakaa mahali penye watu wenye.
He stays at a place where there is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena.
You read for us the same place.
Mungu ni pendo.
God is love.
Kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote.
Hatred stirreth up strife, but love covereth all sins.
Fitina.
Strife.
Dada mwenzako amefanya siliu mtaani.
Your fellow sister has maybe joked to you.
Basi ukienda kwa majirani sokoni wanena, mama yake Mariamu ni mtu huyo, na Yohana kwani ni mtu amefanya nini?
So when you go to the marketplace, you are speaking that. Oh, so-and-so is not a good woman. And John is really a good man.
Jana yale aliyoyanena na juzi.
Or yesterday, the word that is praying, and the day before yesterday.
Hey.
Oh, you're laughing.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni chuki iko pale.
Because there is hatred in your heart.
Lakini pendo likiweko, halineni.
But if there is love, oh, There is praying for each other.
Linakuombeana, halienezi unyonge wa mtu.
Does not spread the weakness of another woman.
Kama uko linasitiri, linasitiri pendo.
If there is, oh, you're covering that. You are covering that love.
Haleluya!
Hallelujah.
Pendo linajua hata mimi nami ni mwanadamu.
Love knows I'm also a human being.
Na Waswahili walisema fisi akila yule mzima, yule mgonjwa kweli,
And the Swahili said, if the hyena is the one who is weak,
maana alikuwa amelala fofofo na hajiwezi,
because he was deadly asleep, unable, and he is sick, cannot defend himself.
anaumwa, hawezi kujitetea. Sasa fisi aje amuokote aende naye,
So the hyena comes there to pick him,
maana hata sauti ya kupiga jamani haitoki.
because even shouting, he is unable to even to shout.
Usiseme ati Rimba alikuliwa na fisi.
Do not say, ah, no. So Rimba was eaten by a hyena.
Wacha mimi nilale mlango wazi.
Let me sleep by leaving my door open.
Ulale mlango wazi, maana umzima una nguvu zote,
So you sleep leaving your door open. Because you have all the strength, you are whole.
utashikwa na usingizi na wewe.
You'll also fall asleep.
Ukisema ye, mguu umeenda, mkono umeenda.
So when you shout, a leg has gone, the hand has gone.
Ukitaka kufuata na kule kufuata huwezi.
If you want to run, you cannot run.
Utaangalia jeraha, hata kwanza mguu hakuna, utakimbilia wapi?
In fact, you have no leg, how will you run?
Watasema
So they say, whoa.
jana alicheka ye aliposikia Karisa aliliwa na fisi,
Yesterday he laughed at that man. When he heard that Karisa is eaten by the hyenas,
hakuhurumia, hakusikitika.
he was not merciful. He was not merciful.
Alisema ni kwa sababu yeye hasikii injili, yeye
He said it is because he's not hearing the gospel.
kwa sababu yeye ni mpingaji, hasikii mafundisho.
He is because he's opposing the gospel, he's not hearing the teachings.
Shetani anaunguruma.
So the devil is roaring.
Biblia inasema anaunguruma mchana na usiku, ili ahakikisha ameangamiza mmoja.
The Bible is saying he's roaring day and night to make sure one of us is perishing.
Ndugu yule amejikwaa, dada yule amejikwaa, piga magoti, mwambie Mungu nisaidie, maana hata mimi nami ni mwanadamu, niokoe, nijalie moyoni kuliweka neno lako
So that brother stumbled, or that sister stumbled. You kneel down and pray to God, help me, because I'm also a human being. You also deliver me. Enable me in my heart to put your word
ili nisije nikakutenda dhambi.
so that I should not commit sin against you.
Haleluya!
Hallelujah.
Hilo ni pendo hilo.
That is now love.
Na usiende huko kusema huyo aliliwa na fisi, mbona atende hili?
And don't go there spreading, oh, that one was eaten by hyena. Then why is he doing this?
Ni mnyonge ameliwa na fisi jamani.
He's a weak man eaten by the hyena.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata wewe nawe ni mwanadamu.
You are also a human being.
Shetani anaweza kukuchenga kesho uteleze.
The demon can trap you on tomorrow's life.
Ndio tumewekwa hapa tuombeane, sikulaumiana.
That's why we are put here to pray for one another, not blaming each other.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumewekwa hapa tuombeane, sikulaumiana, sikuhukumiana.
We are put here to pray for one another, not blaming one another, not judging one another.
Maana anasema ukihukumu nawe utahukumiwa, ukilaumu nawe utalaumiwa.
Because he says, if you judge, you shall also be judged. If you blame, you shall also be blamed.
Achilieni nanyi mtaachiliwa.
You pardon, you shall also be pardoned.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio silaha ya kusimama katika Mungu.
That is now the weapon you should have.
Haleluya!
Hallelujah. You read for us again.
Tusomee hapo hapo.
Kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote.
Hatred stirreth up strife, but love covereth all sins.
Kuchukiana kuondokesha fitina.
Hatred stirreth up strife.
Ndio unaona wale wa ndugu zetu weupe wa huko huko bara huko West,
That's why you see our brothers up country.
hata ndugu amefanya kombo,
A brother has done something amiss.
wale walijua siri wale,
Those who know the secret.
hata ametwangwa ngumi mpaka damu zinatoka,
He has been fisted and now he's bleeding.
wanasema hongera, wewe ni mwanaume.
They say, congratulations, you are a man.
Amen.
Amen.
Hawaseme wewe ni mwanaume gani wewe,
They don't say, what a man are you?
aliyekwambia upigane na yule ni nani?
Who told you to fight him?
Wanasema hongera, hongera, hongera bwana, wewe ni hongera.
They are saying, congratulations, congratulations, congratulations.
Unaona kutiana moyo huko, unaona anapata nguvu.
You see, they are encouraging each other that way. So you find him getting some strength.
Amen.
Amen.
Anapata nguvu
He's getting strength.
na anaomba Mungu na anauliza maarifa.
And he also praying to God and asking for prudence.
Kesho anasema
So tomorrow he says,
yule Mr. Ali namtaka uwanjani leo.
Mr. Ali, I want him again today.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana alitiwa moyo.
Because he was encouraged.
Kweli ameshindwa, lakini ametiwa moyo.
Truly he's defeated, but then he has been encouraged.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakunenwa mabaya.
He was not spoken ill of.
Anasema Mr. Ali alinishinda, sasa namtaka uwanjani.
They're saying that Mr. Ali has beaten me. So I want him again in the ring.
Na unaona ni kama mtu kadogo tu, lakini kalimsoma maarifa yake sasa.
And you see him a very small man, but then he read his prudence.
Amen.
Amen.
Unaona anamlinga chini.
So you find him fighting him down.
Akija hivi ameingia chini ya mguu, ametoka na kule.
Another time he goes in between his legs and goes on the other side.
Anaingia tena miguuni, ametoka na huku.
He goes in between the legs and goes on the other side.
Chini. Mara tatu mara nne
Down. 2 times, 3 times,
anapewa mkanda.
he's given the belt.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana sisi watu tusiotiana moyo, tutamshindaje shetani?
Then why are we a people as who don't encourage each other? How are we going to overcome the devil?
Haleluya.
Hallelujah.
Na lengo ni nini?
And I hold the idea of this.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo ni nini?
What's the idea of this?
Tuwe watu wa kupendana, watianao moyo, maana pendo huamini yote, pendo huvumilia yote, pendo halihesabu ubaya.
That we should be people of loving each other. People are encouraging each other. Because love believes in all things. Love perseveres all. Love does not count evil.
Na Mungu, ndugu zangu, anakaa katikati ya wapendanao,
And God, my brothers, dwells in between people who love one another.
si wenye kuchukiana, si mahali penye fitina.
Not people who are hating each other. Not at a place where there is strife.
Haleluya.
Hallelujah.
Penye fitina Mungu anakaa kando,
Where there is strife, God stays away from that place.
penye uchungu Mungu anakaa kando,
Where there is bitterness, God stays away from that place.
penye kutohesabiana bora Mungu anakaa kando,
Where people don't esteem each other better, God stays away from that place.
penye manunguniko Mungu anakaa kando,
Where there is murmuring, God stays away from that place.
penye kulaumiana Mungu anakaa kando.
Where there is blaming one another, God stays away from that place.
Maana alisema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
Because he said, we are coming out of death and entering into life because we are loving brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukitaka kumshinda shetani
If you want to overcome the devil, go back to love of the Lord, which were begun
turudi kwa upendo wa kwanza tulioanzishwa, hata tukajua hapo Mungu yuko pamoja nasi.
until we knew that God is together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatukulaumiwa.
We were never blamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hata tujapolaumiwa, tujapootwa kidole, kama mimi nilivyootwa kidole hapa, lakini kidole cha upendo.
And even though we were blamed, even though you may be pointed your finger, as I was pointed with a finger here, but that finger of love.
Niliotwa kweli, Rimba huyo amekuwa shetani.
I was pointed here, Rimba has become a devil.
Amen.
Amen.
Lakini kilikuwa ni kidole cha upendo, ndio maana kikaniokoa, si kidole cha kunilaumu, kuniona mimi si mtu.
But that was a finger of love. That's why I was delivered. It was not a finger of blaming me, to see me not a good man.
Aliyekuwa anaotwa kidole alikuwa ni yule shetani ndani mwangu, lakini mchungaji alikuwa ananipenda, alikuwa anaota yule shetani pale.
The one who was being pointed, it was the devil in my heart. But then Mchungaji was loving me. He was pointing at the devil.
Amen. Na pepo akatoka.
Amen. And the devil went away.
Haleluya.
Hallelujah.
Pepo akatoka,
The devil went away.
pepo akatoka, nikawa ndugu.
The devil went away. I became a brother.
Mpaka leo najifunza kuwa ndugu.
Up to date, I'm learning to be a brother.
Wamnena ndugu mabaya
Yeah, you are speaking ill of a certain brother
na kumnena kila mahali,
and spreading him everywhere.
lakini je, wamnena ili aokoke au wamnena kule moyoni ukimchukia ni mubaya?
But now, are you speaking so that he may be delivered? Or maybe you are saying that in your heart and you are hating him as an evil man.
Na kama ni wewe umekosea, utakubali unene kwa yule na kwa yule?
And if it were you, you have transgressed. Would you agree to be spread all over here?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na yule umwambiaye, unamwambia kwa nia ili aombe Mungu amuokoe, au ni kwa sababu aone ubaya wa yule ndugu?
And the one you are talking to, are you talking to him in the mind that he should pray for him? Or maybe just to see the evilness of that brother?
Amen.
Amen.
Wamnenea huyu ili mpige magoti muombe aokoke, au moyoni kwa sababu aone ubaya wa yule amchukie kama wewe ulivyomchukia?
Are you talking to this one so that you may pray together with him for him to be delivered? Or you want him to see the evilness of that brother to hate him the way you hate him?
Ile nia ile.
The mind.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tupendane jamani, Mungu asije akatuacha.
That's why we should love one another. Or lest God forsakes us.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Maana pendo ndilo nguvu za Mungu.
Because love is the strength of God.
Pendo ndilo nguvu za Mungu.
Love is the strength of God.
Pendo ndilo nguvu za Mungu.
Love is the strength of God.
Pendo ndio nguvu za Mungu.
Love is the strength of God.
Pendo ndio nguvu za Mungu.
Love is the strength of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko hapa maana tulipendwa.
We are here because we were loved.
Tuwabaya, tuna tabia za kiasili,
We were evil. We are in our natural habits.
lakini mwanzilishi akatupenda.
But then the founder loved us.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye akaona ni yule pepo ndani yao,
He saw the devil in us.
na kwa mafundisho na maombi pepo zikatoka.
And through the teachings and the warnings, the demons went away.
Ndio leo tuko humu sisi nasi tupendane.
That's why today we are here. So let us also love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutamshinda shetani.
We are going to overcome the devil. We are going to overcome the devil.
Tutamshinda shetani. Maana yeye hakai mahali, hakai mahali watu wanapendana.
Because he does not stay at a place. He does not stay at a place where people are loving one another.
Hakai mahali hapo.
He does not stay at such a place.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yohana aliposikia
That's why John, when he heard
kuna mtu anahubiri na anafanya ishara, akatuma wanafunzi, endeni mkamuulize.
there is a man who is preaching and doing miracles, he sent his disciples, go and ask him.
Maana Yohana alikuwa akijua,
Because John knew that, John, the servant of God, the apostle of God, was knowing that the Savior will come.
Yohana mtumishi wa Mungu, mtume wa Mungu, alikuwa anajua kutakuja Mwokozi. Haleluya.
Hallelujah.
Akasema endeni mkamuulize, ni yeye yule au tungoje mwingine?
So he said, send them, go and ask him, is he the one or we should expect another one?
Wakaenda wakaenda kwa Bwana Yesu wakamuuliza,
So they went. They went to Jesus Christ and they asked him,
mwalimu wetu Yohana ametutuma kwako tukuulize, wewe ndiwe au tumungoje mwingine?
our teacher, John, has sent us to you to ask you, are you the one or we should expect another one?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu akafanya ishara pale, vipofu wakapona,
Then Jesus did some signs there. The blind received their sight.
viwete wakatembea, viziwi wakasikia,
The lame began walking. The deaf heard.
mabubu wakazungumza.
And the dumb also spoke.
Haleluya.
Hallelujah.
Masikini wakahubiriwa habari njema,
And the poor were preached the good news.
hata wakaona leo wana biashara kubwa kubwa.
Until today they have big businesses.
Wamehubiriwa habari njema, hata wakaona wamebarikiwa.
They have been preached the good news. Until they saw they're blessed.
Hata huyu mzee Ndegwa naye avae vile, wakajua ni kweli Yesu anaokoa.
So even Elder Ndegwa also, to be wearing that way. So they knew truly Jesus.
Lakini la mwisho akawaambia, mumeona hayo yote, lakini msichukizwe.
But then the last word he told them, you have seen all this, but you should not be offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Msirudi kuchukia,
Do not go back and hate.
maana mkirudi kuchukia hizi baraka hizi na hizi ishara hizi hamtaziona tena.
Because if you go back to hatred, all these blessings and all these signs, you no longer see them again.
Haleluya.
Hallelujah.
Mumeona kweli kupona kule na kuokoka kule na biashara kwenda vizuri na kuponywa magonjwa yale, lakini sasa ili heri hii idumu na ninyi, muendelee kupona hivyo hivyo, muendelee kuona baraka hizo hizo, msichukizwe.
You have seen that healing really, and that salvation, and business is going on very well, and to be healed of those diseases. But now, for this blessedness to be permanent with you, that you may continue being healed that way, that you may continue seeing the blessing that way. Do not hate.
Endeleeni kupenda, endeleeni kupenda, endeleeni kupenda, endeleeni kupenda, endeleeni kupenda, endeleeni kupenda.
Continue loving one another. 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 Continue loving one another.
Mtaendelea kuona ishara.
You will continue seeing the signs.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Tumalize na Mathayo 11.
Let us finish up with the book of Matthew 11.
Neno kupenda.
The word loving.
Leo waweza kuona
That way you may see
ndugu alikuwa amebarikiwa, badala ya aende mbele kuinuka, wamuona amerudi chini.
a brother who was blessed. Instead of going up, you find him going down.
Alihubiriwa kweli habari njema, hata umasikini ukaondoka.
He was preached the good news, and poverty went away.
Haya, leo arudi chini kivipi?
But why are you coming down today?
Alifika mahali akachukizwa.
He reached a point of being offended.
Yesu yule yule, habari zile zile njema alizozipokea za kutoa zaka na sadaka kamili
The same Jesus, the same good news which you received of giving tithe and alms and offering, which he received until he did them with a lot of joy.
alizozipokea, hata akafanya hivyo kwa furaha yote, amerudi kuzichukia habari hizo njema.
Now he has begun hating those ways, saying that we are losing this money, saying we are being robbed this money.
Kusema ni kupoteza, kusema ni kunyang'anywa. Akafika mahali akasema ni kuharibu.
You reached a point of saying we are destroying this money.
Oh, umerudi kuchukizwa sasa.
So you have gone back to hatred now.
Wachukizwa na habari njema hizi zilizoondoa umasikini maishani mwako, zilizoleta uponyaji pale kwa kuungama dhambi na kuacha.
You are being offended of the good news, which removed the poverty in your life, which brought the healing there, through confessing your sins and forsaking them.
Njia hii hii ulioifuata, habari njema hizi za ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ulizoaminishwa na ukazifuata kwa furaha, ukavuta kiti, ukasema yote yaliyo asirini mbele za mhubiri, ukaona kupona lile na lile na lile.
So this same way which you followed, this good news, that you should confess your sins one to another, which you made to believe, and you follow them with joy, and you pull the chair, and you confessed all that was in your heart before the preacher, and you saw being set free from that and that.
Leo waona aibu, hata shetani amekuchenga, umekosea, umeteleza dhambi, wasema mtu kama mimi.
But today you are ashamed. Now the devil has trapped you. You have offended. You are trapped into sin. You are saying a man like me.
Amen.
Amen.
Na ile hata ufikie kupona hukuwa na aibu hizi.
And for you to be able to reach that healing, you are never ashamed this way.
Amen.
Amen.
Ulinena yote uliyoyafanya.
You confessed all that you had done.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hata leo Biblia inasema bila shaka hakuna atendaye haki asitende na dhambi.
Now even today, the Bible is saying, undoubtedly, there isn't anyone who does righteousness now without committing a sin.
Basi umeteleza dhambini, bado habari njema zinasema
You have gone into sin, but see the good news is saying, confess one to another.
ungameni kwa ninyi wachukizwa na hili, wasema mtu kama mimi, waficha.
Then why are you offended of this? You are saying a man like me. You are hiding.
Kule kuficha ni kuchukizwa.
So that hiding is because you are hating.
Haya, ile heri
So that blessedness
itaondoka.
will go away.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata uone kuna kuja mambo ambayo hata hayakuweko,
Until you see that things are coming which were not there before, then you say, what?
utasema sasa vita hivi vitoke wapi hivi?
Where is this war coming from?
Maana umechukizwa na habari njema,
Because you are offended of the good news.
umechukizwa, umeingia aibu, umechukizwa na neno.
You are offended. Shame has come into you.
Tuambiane kweli.
You are offended of this word. Let us tell each other the truth.
Wasema hii miracle naye, basi hii miracle bwana, hata mtu uvute kiti umwambie mhubiri yote, Mungu nisamehe.
You are saying, oh, this miracle that you sit down counseling and speak the preacher everything. Oh, God, forgive me.
Basi unaomba kweli, hata nchi itetemeke, lakini neno hili neno ni la wawili hili, si la wewe peke yako.
So truly you are praying. Even the earth may tremble. But this word does not concern you alone.
Amen.
Amen.
Lakini leo umechukizwa neno wawili wakipatana,
But today you are offended. But the word, if two agree, the blessedness that you have seen of being healed of that and being set free from that, that blessedness says, because you are now offended, that blessedness will go away.
ile heri uliyoiona ya kupona lile na kuokoka na lile, heri hiyo anasema kwa sababu umechukizwa, hiyo heri haitakuwepo.
You read for us.
Tusomee Mathayo 11 anza 2 uteremke hapo chini.
Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tutazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami.
Now, when John had heard in the prison the works of Christ, he sent two of his disciples and said unto him, Art thou he that should come, or do we look for another? Jesus answered and said unto them, Go and show John again those things which you do hear and see. The blind receive their sight, the lame walk, the lepers are cleansed, and the deaf hear, and the dead are raised up, and the poor have the gospel preached to them. And blessed is he whosoever shall not be offended in me.
Amen.
Amen.
Sisi naye tulisikia Mariakani yuko mto, si kwamba tulikuwa hatujaokoka.
So we also heard in Mariakani there is a man. It's not that we are not in salvation.
Amen.
Amen.
Kila mmoja alikuwa anajua nimeokoka mimi, lakini tukasikia Mariakani yuko mtu, kwani anahubiri nini?
Everyone was in salvation. But then we heard in Mariakani there. Who is preaching about?
Lakini yeye anahubiri ambayo hata yale sugu, yale magonjwa sugu yale yanapona.
He is preaching even those chronic diseases can be healed.
Kwani anahubiri nini?
So what is he preaching about?
Amen.
Amen.
Yeye anahubiri kwamba kuna dhambi ya laana, hiyo ni ya wawili, kama Yakobo anavyosema 5:6 anasema, 5:16 anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana.
He's preaching there is a sin of a curse is for two people. As Jacob is saying, 5:6 he says, 5:16 he says, confess your sin one to another and pray for one to another.
Tukaja tukasikia habari hizo njema, na tulipoamini tukaona kweli sugu inapona, hata asma ikapona, hata TB ikapona.
So we came, we heard those good news. And when we believed in them, we really saw that the chronic diseases were being healed. And even asthma was healed. Even tuberculosis was healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Umasikini ukaondoka kwa habari njema hizi.
And the poverty went away. That was good news.
Leo nirudi niseme huu ni upuzi huu.
But today come back and say, this is no foolishness.
Yesu ni yule jana na hata leo na hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Amen.
Amen.
Nirudi kusema alipowekwa msalabani
So I go back and say, when he was put on the cross,
zilisamehewa magharibi mpaka mashariki.
all sins were forgiven, those who went to the east and those who went to the west.
Nirudi kuona hili neno hili, habari njema hizi hizi.
So I come back and see this word, this good news.
Amen.
Amen.
Za wawili mkipatana.
Of when two agree on earth, then you call that foolishness.
Nirudi kusema huu ni upuzi.
Anasema Bwana Yesu, ile heri niliyoiona ya kupona sitaiona tena.
So Jesus now saying, the blessedness which you have seen of being healed, you'll never see it again.
Ndio waweza kuona humu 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 kabisa.
That's why you may find here, you're surprised.
Washangaa watu waliopona, walioona ishara, leo tena.
People who are healed, people who saw the sign, but today again, hallelujah.
Haleluya! Inafanana hata wameokoka leo,
It looks like they've come to salvation today.
ni watu wamechukizwa.
These are people who are offended. If you follow them, these are people who are offended.
Ukiwafuata hawa ni watu wamechukizwa. Haleluya!
Hallelujah.
Wana maneno wamechukizwa nayo.
There are things which are offending them.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawa heri mbona isionekane tena ya kuona baraka zile na kupona kule na kuona amani ile nyumbani pale?
These ones, why is the blessedness no longer seen here? Of seeing those blessings and to be healed there and to see their peace in the house there.
Ni kwa nini?
Why?
Na waliona na wakasikia, lakini wakarudi kuchukizwa.
And they saw them and they heard them, but then they began hating, offended.
Haleluya!
Hallelujah.
Na penye chuki
And where there is of hatred, God is never seen.
Mungu haonekani. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio akawaambia, mlioyaona na kuyasikia, kamwambieni Yohana hayo hayo, muyakumbuke hayo hayo, yatawafanya muendelee kuona ishara, kuona heri.
That's why he told them, all that you have seen and that you have heard, go and tell John about those things and to remember those things. They will make you to continue seeing the signs and seeing the blessedness.
Haleluya!
Hallelujah.
Mkiendelea kuyakumbuka mlioyaona
If you continue remembering what you have seen and hear and continue remembering them and continue having them and continue believing and continue loving, blessedness which you have seen will continue pursuing you.
na kuyasikia na kuendelea kuyakumbuka na kuendelea kupenda na kuendelea kuamini na kuendelea kupenda, heri mlioiona itaendelea kuandamana na ninyi. Maana Yesu Kristo ni yule jana na leo na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Kofi. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kabisa ndugu zangu.
Surely, my brothers, you read for us, let me wind up.
Tusomee tumalize hapa. Je, wewe bado unapenda au kuna kumeingia kuchukizwa ndani?
Are you the one who is still in love? Or maybe hatred has entered into your heart?
Uko humu kweli, wapiga makofi kweli, lakini wasema siku hizi si kama za kwanza.
You are truly here with us. You are clapping with us. But then you are saying, these days are not like those days when we began.
Kuchukizwa huko.
That is offensive.
Wasema siku hizi si kama zile za juzi.
You are saying these days, they are not like the days that we are before here.
Na Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
And Jesus is the same yesterday and today and forever.
Hii ni misemo ya chuki.
These are now utterances of hatred.
Basi hata kama umzima na afya zako zote,
So even if you are very all right with all your blessedness,
na hata kama una maneno hayo tena waona maendeleo maishani mwako,
and if you have those things, but you are still seeing progress in your life, but then you are offended,
lakini umechukizwa, kinasema hiyo heri hutaiona tena.
it says that blessedness will no longer be with you.
Amen.
Amen.
Hiyo heri hiyo haitaendelea kuona.
That blessedness will not continue with you.
Uliiona maana hukuchukizwa, ulipenda, ukaamini, hukunungunika, ulipewa kupenda, ukatoa kwa kupenda, ukaungama kwa kupenda.
You saw it because you are not offended. You are loving and you believe. You are never murmuring. You are given to love and you gave through love and you confessed in love.
Amen. Ndio amani ikaja.
Amen. That's why peace came.
Leo wachukizwa, ujapokuwa uko salama, lakini umechukizwa, heri itaondoka.
But today you're offended. Even though you are saved, but now you're offended. That blessedness will go away.
Kimbieni shetani, turudi kupenda jamani, maana Yesu ni yule jana na leo na hata milele.
Run away from the devil and come back and love. Because Jesus is the same yesterday and today and forever.
Usige ubaya wa mtu.
Do not copy somebody's evilness.
Maana nini mwaiga mabaya ni?
Why are you copying evilness?
Mbona fulani yule?
Why is so and so there?
Kwa nini yeye anafanya vile?
Why is he doing that?
Mwache, muombee.
Leave him alone. You pray for him.
Mwanafunzi mmoja akamwambia Bwana Yesu, twaondoka, mbona yule wamwacha?
One disciple told Jesus Christ, we are leaving. Why are you leaving this one behind?
Akasema, nikitaka akae hivyo mpaka nitakaporudi.
He said, if you want him to say that until I come back, does it concern you?
Linakuhusu nini wewe? Wahusika nini na manyonge ya wengine na wasiofuata na wasioamini?
Why are you concerned with the weakness of other people and those who are not following and those who don't believe? You just follow me.
Nifuate wewe. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Penda wewe.
You love me.
Nikitaka huyo akae tena, kesho nitakuja mpa kupenda na yeye
If you want him to stay, and tomorrow I come to give him to love, and even he'll be delivered.
hata aokoke. Huyo naye huyo unayemwona yuko vuguvugu, anafanya yasiyofaa, tena yuko humu anapiga magoti.
So that one also, the one you're seeing is lukewarm, doing things which are contrary, but he's here clapping.
Hiyo nayo ni kondoo ya Bwana Yesu.
That is also a sheep of Jesus Christ.
Huyo naye atamuokoa naye.
That one will also be delivered.
Haleluya.
Hallelujah. He will be delivered one day.
Atamuokoa siku moja.
He will be delivered one day.
Atamuokoa siku moja. Maana kila mmoja na wakati wake.
Because everyone has his own time.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama wewe umejaliwa kupenda, Bwana Yesu akamwambia umejaliwa kupenda.
If you are unable to love, so Jesus told him, you are unable to love.
Haya, yule asitaye yule
So that one who is hesitating, which is doing things which are contrary, just leave him alone.
hata anafanya yasiyofaa, muache. Nikitaka akae mpaka nitakaporudi ndio nimuokoe, inakupasa nini wewe?
If I want him to stay until I come back and then I deliver him, does it concern you?
Ni Nifuate wewe.
Just follow me.
Akajua oh.
Then he knew, okay.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tutazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami.
Now when John had heard in the prison the works of Christ, he sent two of his disciples and said unto him, Art thou he that should come, or do we look for another? Jesus answered and said unto them, Go and show John again those things which you do hear and see. The blind receive their sight, the lame walk, the lepers are cleansed, and the deaf hear, the dead are raised up, and the poor have the gospel preached to them. And blessed is he whosoever shall not be offended in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliona baraka kwa kuhubiriwa habari njema.
You saw the blessings through being preached the good news.
Leteni zaka na sadaka kamili ghalani
Bring tithe and offering in the granary and thanksgiving to God.
na shukurani za Mungu. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
And give people things and be given things.
Hilo ni la Mungu, si la mwanadamu.
That is the word of God, not a human being.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Give people things and it shall all be given.
Kipimo cha kujaa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa, ndivyo watu nao watakavyowapimia.
A measure that is pressed and pressed, that's exactly people will measure unto you.
We wasema leo tusipeleke kule na kule tusipeleke, maana yule si mtu tena yule.
And then you are saying, today we should not take there and should not take there also, because that one is no longer a good man.
Amen.
Amen.
Aliyesema tuwape watu vitu ni nani?
The one who said, give people things is God.
Ni Mungu. Oh, umechukizwa na hilo, basi hata wewe umepewa nguvu ya kuwa na kile na nguvu ya kuwa na kile,
Oh, you are offended of that. So even you, you have given the strength to have that, and strength to have that.
ni kwa sababu mtakatifu, si ni rehema za Mungu?
Is it because you are holy? Is that the message of God?
Mbona wamhukumu mwingine?
Then why are you judging the other?
Umechukizwa.
You are offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Si hata wewe unaona kufanikiwa kule ni rehema za Mungu, maana uliamini la Mungu.
You have also seen that success. It's just the message of God. Because you believe in the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hujajiona uko salama,
So if you find yourself to be very safe, but because you are offended by this word of God, the blessedness that you have is because you are offended.
lakini kwa sababu umechukizwa na la Mungu hilo, hiyo heri uionayo kwa sababu umechukizwa, anasema hutaiona.
He says, you'll never sit again.
Haleluya. Ndio tumuombeni Mungu jamani, atuponye kanisa na kuchukizwa, atujalie kupenda, kupenda kule kwa kwanza, maana tuliona kupona si kwa kuchukizwa.
Hallelujah. That's why we should pray to God that to heal us as a church from these offenses, to enable us to love, to love as we began. Because we saw the healing not through offenses.
Amen.
Amen.
Atujalie kupenda kule kwa kwanza kuliko tuletea baraka na kupona na amani.
To enable us to love, the love that we have before, which brought us the blessings and the healing and the peace.
Kupenda kule, upendo ule, upendo ule, upendo ule, furaha ile, Mungu aturegeshe sisi na watoto wetu.
That loving, that love, that love, that love, that joy that God to return it to us. You we together with our children.
Amen.
Amen.
Atuponye na kutusamehe roho ya kuchukizwa.
To heal us and to forgive us the heart of being offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona mtu ni mwongofu, hata yuko humo anapiga makofi, tena anaweza kuingia nyumba ya jirani na afanye maovu.
You find somebody is Christian, he's here clapping, but again he can go into the house of a neighbor and to commit evil.
Huyo amechukizwa huyo, na si bure.
This one must be offended. And this is not in vain.
Aliona mwingine aliyechukizwa anaenda kwa anasa,
He must have seen somebody who is also offended, going in that luxury.
badala yeye aendelee kupenda, akasema hata kama yule anafanya hivi, mimi ndimi nimeokoka sana.
Instead of him continuing in love, he said, oh, if that one is doing this, then am I the one who is in salvation?
Wachukizwa maana mwingine amechukizwa.
So you are offended because another one is offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utafanya hayo maovu na utakuwa mzima tu, hata ifanane wafanya kweli.
So you are going to commit that evil and you'll be very all right. Even to look like you'll be doing something right.
Lakini kikombe kikijaa, kikombe kikijaa, amen.
But when the cup is now filled, when the cup is filled, amen.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema mumeona vipofu wanatembea, wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, mabubu wanazungumza.
That's why he said, you have seen the deaf lame walking, and the lame are walking, and the deaf are hearing, And the dumb are also talking.
Masikini wamehubiriwa habari njema mpaka wameona baraka.
And the poor have not preached the good news, they sing the blessings.
Basi msichukizwe, muendelee kupenda hivyo hivyo, muendelee kupenda hivyo hivyo.
Then you should not be offended. Continue loving that way. Continue loving that way.
Na waomba tusimame, tumuombeni Mungu jamani.
I'm asking you to stand up, that we pray to God, my dear.
Haleluya!
Hallelujah.
Dunia nzima, Kenya, Uganda, Tanzania na kote, Baba tujalie, na dunia nzima Mungu atujalie kupenda, kupenda kule kwa kwanza kuliko tuletea baraka na kupona, atusamee na kutuokoa na roho ya kuchukizwa.
The whole world, Kenya, Uganda, Tanzania, that the Father to enable us, and the whole world, that God to enable us to love, to love as we began, which brought us the blessings and the healing, to forgive us and to deliver us from this heart of being offended.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, wewe umedhihirika kwetu Bwana Yesu, umedhihirika kwetu tuliposikia wewe uko mahali hapa, tukafuata, tumeona uzima, tumeona baraka, maana tulihubiriwa habari njema ikatuponya. Habari njema Bwana Yesu kwako ikatuponya. Angalia Baba, tumerudi kuchukizwa sisi na nyumba zetu. Baba, nakusihi ukasamehe yule ndugu, ukasamehe yule dada na yule kijana na yule msichana. Anayoyafanya leo ndani ya kanisa ni kuchukizwa, si maneno ameaminishwa hayo, si maneno afundishwayo, si maneno anayoagizwa, haya kutoka kwako Bwana Yesu, wala hayatoki kwa mtumishi wako. Baba, samehe kanisa lako kuchukizwa, maana shetani ametia roho hiyo ya kuchukizwa ili heri iondokee watu wako. Baba, ponya roho za watu wako, ukawajalie kanisa wadogo kwa wakubwa, pendo lile la kwanza, pendo kamili Baba, ukaponye kanisa lako kuchukizwa, maana fitina, kulaumiana, uchungu, kutokuhesabiana bora, huko ni kuchukizwa. Ukaponye Baba moyo wa kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, kule kuchukizwa ambako amechukizwa, shetani amemdanganya, ana afya, ana amani, lakini kwa sababu amempa kuchukizwa ili kesho akose heri. Baba, jalia watu wako, ukasamehe watu wako, uponye kila anayekujia aliye hapa, hata aliye nje, umuondolee ile roho ya kuchukizwa, ukamjalie kila mmoja kupenda upendo, pendo lile kamili, pendo lile la kwanza alilokuwa nalo, likampa kuamini, likampa kuvumilia, likampa kutenda haki, hata akaona mema. Maana wewe hujabadilika Bwana Yesu, ni yule jana na leo na hata milele. Mbona ifanane umebadilika? Ni kwa sababu shetani ametia mioyo ya watu wako kuchukizwa na hiyo kweli iliyowaokoa. Sante Baba kutenda. Hebu ndugu mpendwa, ni Mungu anaturudi hivyo kwa maombi ya mtumishi wake.
My beloved brothers, it is God chastenising us through the prayers of the servant of God.
Ni Mungu anaturudi hivyo hivyo, maana Mungu anaona kesho yako na yangu.
It is God chastenising us because God is seeing your tomorrow and my tomorrow.
Anakuona uko salama kweli, magonjwa yalienda, umasikini umeenda, mema yamekuja, lakini mradi umechukizwa, hiyo heri hutaiona tena.
He's seeing you truly yourself. Diseases have gone away. Poverty has gone away. Good things have come. But provided you are offended, that blessedness will no longer be with you.
Maana anasema ni heri mtu yule asiyechukizwa nami.
Because he said, blessed is that one who is not offended of me.
Roho anaturudi hivi ili tukimbie, tukimbie.
So the Spirit is chastenising us this way, that we may run away.
Mwambie Bwana Yesu, nisamehe, ni mimi nimechukizwa, narudi kwako, uniumbie pendo, pendo lile nililokuwa nalo kwanza, furaha ya wokovu wako ile niliyokuwa nayo kwanza,
So tell Jesus Christ, forgive me. I'm the one who's offended. I'm coming back to you, that you create in me love. The love that I had before, at the beginning of my salvation.
hata nikafikia kupona na kuona baraka.
And that enabled me to be healed and to see the blessing.
Sikuwa na manunguniko haya, sikuwa na kulaumu huku, sikuwa na kusita huku, nimeingiwa na kuchukizwa.
I was not murmuring this way. I was not blaming this way. I was not seeing the problems. But this came into me.
Nipe pendo la kwanza, niregeshe upendo ule wa kwanza ulioniponya.
So enable me to give me the first love. Return me the first love, which made me to be healed.
Hebu tuombe kila mmoja kwa kinywa chake.
Let us pray in the name of Jesus. Asante Bwana.
Baba Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kabisa, umeona Baba, shetani amechallenge watu wako Baba, wako salama bado, heri iko pamoja na wao, lakini madamu wamechukizwa, wamechukizwa na hiyo kweli iliyowaponya, wamechukizwa na hiyo kweli iliyowaletea baraka, na shetani amewachallenge ili kesho heri hiyo iwaondokee. Baba, ponya kanisa lako Baba, na kule kuchukizwa watoto wetu, wake zetu, waume na kwa wake, wakubwa kwa wadogo. Ondoa roho ya kuchukizwa, Ndani ya mioyo ya watu wako, kila roho ya kuchukizwa itoke kwa jina la Yesu. Kuumbike kupenda, kupenda kule kwa kwanza, pendo lile kamili Baba ukaliregeshe mioyoni mwa watu wako. Kupenda kule kuliko waletea uponyaji, kuliko waletea baraka, kuliko waletea amani manyumbani, kuvumilia kule, kungoja kule, ukawaregeshee Bwana Yesu. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, waregeshee watu wako pendo lililowafanya watubu bila kuona aibu, lililowafanya watoe bila kuhesabu gharama, ili heri yako ikae pamoja na wao, ili heri yako Baba ikae pamoja na wao, ili heri yako Bwana Yesu ikae pamoja na wao, kwa jina lako takatifu. Ni asante Bwana Yesu, ni asante Baba wa mbinguni. Ponya Baba kanisa lako roho ya kuchukizwa ambayo shetani ameitia ndani, kila nia ambayo ilikuchukiza wewe Baba, samehe, tusamehe Baba kanisa kuchukizwa kuliko ambako kumekuchukiza wewe. Kawajalie Baba watu wako pendo, upendo ule unaotoka kwako Baba, upendo ule Baba uliotuponya, uliotuletea baraka Baba, turegeshee ili heri isiachane nasi. Watoto wetu, wana wetu, wa kike na waume, wajalie kupenda, wajalie kupenda, maana pendo huvumilia yote. Pendo halishirikiana na mabaya, pendo haliigi ubaya, pendo la kimbia ubaya, pendo halina chuki, pendo halina fitina. Penye kupendana hakuna fitina Baba. Asante Baba, tukushukuru Mungu wa missionary. Tuokoe Baba kanisa Baba, asante ili usituache Baba, uwe pamoja nasi, Mfalme wa mbingu na nchi, ukatuokoe Baba wa mbinguni kwa jina lako tukufu, ukatuponye Baba wa mbinguni, turegeshee pendo. Tuliona mema kwa kupendwa, sisi nasi tukapenda, hatukuwa na aibu, hatukuhesabu mabaya mwingine. Baba, leo umeona mioyo imeingia fitina na kuchukiana, ili shetani aondoe mema. Sante Baba kutuokoa na kuturegeshea roho ya kupendwa, kutuponya, kuchukizwa, kutuumbia. Hatuwezi wenyewe, ni kipawa chako Bwana, tuumbe. Pendo ni kipawa chako Baba, upendo ni kipawa chako Bwana, hatuwezi kujiumbia wenyewe. Sante Baba kutuumbia, sante kutuponya kule kuchukizwa. Naamini umesemea, naamini Bwana Yesu umetuponya na umeponya kanisa lako, umeponya taifa lako. Sante kutenda kutimiza Baba Mungu. Sante Bwana Yesu kutenda. Sante Bwana Yesu kutimiza. Sante Bwana Yesu kutenda. Sante. Amen.
Amen.
Anasema ni heri yule asiyechukizwa.
He said, blessed is the one who is not offended me.
Vipofu wanatembea,
The blind are walking,
vipofu wanaona kule, viwete wanatembea, masikini wanahubiriwa habari njema, viziwi wanasikia.
the blind are seeing, and the lame are walking, and the poor preach the good news, and the deaf are also hearing.
Amen.
Amen.
Lakini heri mtu yule asiyechukizwa nami.
But blessed is the one who is not offended in me.
Mmeona wale wanatembea wale, na viziwi wanasikia wale, na vipofu wanaona, na masikini wamebarikiwa, maana walimtolea Mungu kwa furaha, hawakuhesabu gharama.
You have seen those one who are walking, and the deaf are hearing, and the blind have received their sight, and the poor have received the, because they offer to God with joy. They never counted the cost.
Basi msichukizwe tena, ili baraka hizi muendelee nazo, ili kupona huku muendelee nako, ili amani hii muendelee nayo.
So you should no longer be offended. So that this blessing may continue with you. So that you may continue with this healing. So that you may continue in this peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili kufanikiwa kule kusiwaache,
So that that success may not go away from you.
muendelee kupenda hivi.
You continue loving.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumemaliza ibada yetu.
We have come to the end of our service.
Kwa hivyo tufunge macho
So let us all close our eyes.
na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister for a closing word of prayer.
Baba, umetuwezesha Bwana kuwa chini ya dari hili, si kwamba tunafaa tunastahili Bwana, ni neema yako tu. Asante Bwana kwa huruma zako, maana umeona Bwana Tumeishi Bwana watu wa kuchukizwa muda mrefu, lakini Bwana umetuokoa na roho ya kuchukizwa. Hatupati Bwana yale haja za mioyo yetu, hatufaulu Bwana kila mahali, kumbe Bwana tunachukizwa. Asante kutuondolea roho ya umaskini, roho ya kuchukizwa Baba. Asante Bwana kwa huruma zako, umempa mnenaji kunena vya ajabu kupitia kwa mtumishi wako Baba. Tusaidie tunapofumkana Baba, tuendelee kupenda, tuishi katika pendo lako Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Mtumishi wako Bwana, endelea kumgusa, endelea kumvuvia kwa ajili Bwana ya utukufu wako mwana wa Mungu Baba. Kanisa tufume ukaonekane kwa ajili Bwana ya utukufu wa jina lako Baba. Asante, unaweza, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tufumue kwa amani, sifa na utukufu ni zako. Naomba ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Mungu awabariki sana sana sana. Mungu amzidishie.
Amen. Amen.